Karibu tena mtazamaji, na shukran kuendelea kwa nasi. Baada ya wabunge wa Azimio kutishia kutoweka sahihi ripoti ya kamati ya mazungumzo baina ya serikali na upinzani, mbunge wa Kimilili Didmus Barasa amepuuzilia mbali ripoti hiyo akiitaja kuwa haina manufaa yoyote kwa Wakenya kwa sasa. Tazama.
And I am not surprised by the statements of Kalonzo Musyoka and Raila Odinga saying that they will not sign any document relating to the outcome of bipartisan talks. I said it before and I want to repeat it again. So anything that they put on the table, they always have something to underline that will make them achieve that objective of forming the government. So by them saying we are not going to sign this, they're just being petty and they use it as an insurance to sneak in the bipartisan discussion, kutathmini kwa kuchukua mwelekeo ama kwa kubuni ama kwa kuweza kutoa suggestion kwamba ambayo itasaidia eneo bunge letu kwenda mbele. When we will sit together with every person from Kimilili constituency, we should be able to lay bare our plans we have of this constituency from the next financial year to 2027.